Siku moja kuna wanajeshi walioenda vitani kwa ajili ya kwenda kupigana vita ambavyo vita vile vilikuwa ni vikali sana. Wanajeshi wale wakiwa vitani waliweza kuzidiwa kwa kiasi kikubwa, wengi wao waliuawa, akabaki mwanajeshi mmoja tu miongoni mwa wale wote walioenda vitani. Mwanajeshi yule kwa kuangalia wenzake wote wamefariki, alimwomba Mwenyezi Mungu na kusema, Mwenyezi Mungu wa mbinguni, naomba uniepushe na kifo, naomba unisaidie niweze kuondokana na maadui zangu hawa, nami nitakutukuza siku zote jina lako, nitakutukuza ukuu wako nikiutangaza kila mahali, nami naomba uniepushe na kifo hichi. Basi wakati maadui wale wakizidi kusogea, mwanajeshi yule aliona pango na kuweza kukimbia kujificha ndani ya pango. Waadui wale walivyofika, waliona kwamba wameua wanajeshi wote, lakini kamanda wao akasema kuna mmoja amekimbia na kujificha mapangoni. Basi maadui wale walianza kusaka pango la kwanza hadi lingine. Mwanajeshi yule alijificha kwenye pango la tano. Maadui wale waliingia pango la kwanza, wakakagua na kuona hamna mtu, wakarusha bomu kana kwamba ingekuwa kuna mtu huko basi angekufa, maana bomu lile lilisambaratisha pango lote na kuweza kudidimia. Hivyo hivyo waliingia katika pango la pili, walirusha bomu na pango lile lilididimia kana kwamba kungekuwa kuna mtu kule angefariki. Mwanajeshi yule alivyoona hivyo, alizidi kumwomba Mwenyezi Mungu na kumwambia, Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, uniepushe katika kifo hichi, nami siku zote nitatukuza ukuu wako huku nikilitangaza jina lako, naomba unisaidie. Mara ghafla aliona buibui akija na kuanza kutengeneza utando katika pango lake alilokaa. Bwana yule alikata tamaa akasema, basi nimekufa, baada ya kusikia maadui wako pango la nne. Akasema basi itakuwa nimekufa baada ya kuona kwamba buibui akitengeneza utando pale. Akasema, Mwenyezi Mungu, je, utando huu utaweza kuniepusha na maadui hawa? Je, utando huu utaweza kuwazuia? Kwa akili zake za kibinadamu alikata tamaa kabisa. Lakini maadui wale walivyofika kwenye pango lake la tano, mmoja alitaka kuingia kukata utando ule, lakini mkuu wao aliwaambia, wewe ni mpumbavu, kwani huoni kwamba hapa utando wa buibui umezagaa? Kana kwamba mtu huyo angeingia utando huu wote ungekatika katika, au ni kuchezea tu mabomu. Tuendelee mbele. Waliendelea pango la sita na la saba hivyo hivyo, hawakumuona. Basi wote wakaondoka. Bwana yule akabaki akihuzunika moyoni na kusema, Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa sababu niliona kana kwamba utando huu hauwezi kunizuia wala kunisaidia kwa chochote. Ndugu yangu, nataka nawe leo upate somo kwamba kitu chochote ambacho unakiona ni kidhaifu, siku zote ndiyo Mungu anakitumia. Kwa hiyo nawe mshukuru Mungu katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Mshukuru Mungu katika kila kitu kwenye maisha yako, nawe utauona ukuu wake. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili wengine wazidi kujifunza. Subscribe kila tunapo upload video ingine, uwe wa kwanza kusikiliza mafundisho na stori zetu.